Season 2, Day 12. Day 12.
16.
Anaenda kupunguza.
Sikioni mmoja anatoa tabeti za kwenye hapo nini yake hiyo anatumia afu anarudisha.
Hizi kubwa.
Ah, kumbe mlishajaribu eh? Ah, bingwa sana sikia huko michezo mnaofanya.
Anko bingwa hapingwi.
Hauweki tena mafuta, yani mpaka beseni lile inakuwa safi lenyewe na mikono yako inakuwa misafi automatic. Unaona kabisa hii kweli imefanyaje? Imeshaiva. Ukishakanda pale ndo unaiweka dakika kadhaa, na wakati wa kukata unaweka, unasukuma, unakata hayo maandazi yako vizuri na maandazi kidogo. Kishaipua vile, ili niweke maandazi mengine lazima nipue kile kikarai nikiweke chini, ndo niweke yale mengine pale, nageuza geuza, mafuta yakishapoa narudisha tena. Ni kwa kila siku saa 12 asubuhi maandazi yangu yawe tayari, kwa ajili kuna sehemu kwa kuna wanapika supu nini, kwa nimeomba pale kwa ajili ya kufanya kuna ni maandazi yangu.
Ulikuwa unauza sana.
Ulikuwa unauziwa.
Yeah, nilikuwa nauza, afu hiyo hela jioni napeleka kwa kijumbe mchezo. Nauza mchezo, nauza mchezo. Mpaka mwisho wa siku nikapataga hela nikanunua simu yangu ile.
Watu wanafanya
Hiyo unaotumia sasa hivi?
No.
si zamani
Ya muda, hapo muda.
kipindi labda kadogodogo, si
Hapo ndo napambana niende chuo.
oh.
Na hapo
Unajua iko chuo ulichosoma bustani ndo nyumbani kwetu, yaani si Kondoa, mimi si Mrangi, Kondoa mjini pale.
kwa nyumbani kwenu wapi? Sehemu gani? Eh, sehemu gani?
Umeona pale shule, umeona kwenye ngoja kuelekeze sasa. Umesema bustani, kabla ya kufika bustani labda umetoka town, yes, si bicha au ulikuwa unakaa bicha?
Bicha. Wewe si unasemea ile roundabout ya Bicha?
Ah, yaani nilikuwa nakaa, yaani naweza nikasimama hata hivi nikaiona bustani ile.
Wewe ulikuwa unakaa NMB darajani pale.
Ah, ngoja sasa nikuelekeze.
Eh.
Kabla ya ukishatoka town unataka uende chuo cha bustani, hamna mzambarau mkubwa au upande huo kulikuwa na barabara kubwa, kuna kama mkuyu.
Eh. Eh. Ulikuwa unakaa shule ya msingi. Shule ya msingi. Si unaiona shule iko kule ya watoto, ile shule ya msingi.
Ah, sasa achana na shule mbele sasa, yaani kukaribu hamna sehemu kuna kibao, basi nikuelekeze kibao cha bichi ndio uende.
Eh.
Ukishatoka town ndio ukaribie bicha, uingie barabara kubwa ya bicha, hamna ile kibao pale imeandikwa bustani.
Kile kibao si cha kwetu ndio kipo. Cha kinachoonyesha chuo cha ualimu.
Ehe, cha chuo, achana cha kule shule sasa, hiki cha huku barabarani.
Si cha eh.
Sasa nyumba hizi za hapa ndio nyumbani kwetu.
Ah.
Chatu umewahi kutoboka sikio hapa? Hem, niambie azana. Bingwa.
Naomba wote tukutane sebuleni.
Mungu wangu. Mna huzuni sasa.
Kwa nikazuia kwenye TV pembeni hapa.
Housemates, habari za muda huu? Mbona mna sura za huzuni sana? Stress gani?
Natumai siku nzima ya leo mlipata kampani ya kutosha sana kutoka kwa anko, na mazoezi aliyowafanyisha amezidi kuwaongezea fiziki. Kwa hiyo hongereni sana housemates. Ila leo hata mimi ni siku ambayo ni ya huzuni kwangu, na kila mtu anafahamu sababu, kwa sababu ni jambo ambalo limechukua siku kadhaa, ila leo halina jinsi, ni lazima lifikie tamati. Hivyo basi, nadhani wote members wa mjengo mnakumbuka makundi ambayo yalikuwa yameingia kwenye kutikavu, ama watu ambao wameingia kwenye kutikavu. Palikuwa na makundi mawili. Palikuwa na kundi ambalo watu walishindwa kutaja majina ya washiriki wenzao ambao wanaingia kwenye kutikavu, hivyo tukawaengua moja kwa moja wakaingia kwenye kutikavu. Kundi la pili ni la wale ambao wametajwa sana na washiriki wengine kwenye nyumba. Hivyo basi hao wenyewe idadi yao wako watano na kundi la kwanza wako watatu. Ila tulivyokubaliana tokea mwanzo, watu wanne katika makundi haya mawili leo wataondoka ndani ya mjengo wa bingwa. Hivyo basi nitaomba kundi la kwanza ambapo nitataja majina matano. Naomba Ziggy uje mbele ya TV, taomba Rio uje mbele ya TV, Yunus uje mbele ya TV, Robi pamoja na Diana. Robi, Ziggy, Rio, Yunus pamoja na Diana ndio kundi la kwanza ambalo nyinyi mmetajwa sana na housemates. Hivyo basi katika kundi hili la watu watano ambao mmesimama hapo mbele ya TV, wawili wenu leo wanakwenda nyumbani. Sasa basi, kwa sababu kuna wengine wataondoka muda huu na hatujui ni wakina nani, basi nitaomba moja kwa moja sasa hivi neno la mwisho kwa kila mshiriki hao watano. Hivyo nitaanzia kwa Rio, kuja kwa Ziggy mpaka kwa Robi. Rio, karibu uweze kutoa neno lako la mwisho kabla hatujakwenda kwenye kutikavu.
Habari za mchana ndugu washiriki. Natumai toka mwanzo tulipoingia tuliishi vizuri kabisa bila kulumbana lumbana. Kukoseana kupo kwa mmoja mmoja, lakini tulijitahidi kusuluhisha na mambo mengine yakaendelea. Niko mbele yenu hapa kuwatakia heri endapo ikitokea, na basi kama haitatokea, nilikuwa naomba kitu kimoja tukipe kipaumbele sana kuliko vitu vingine vyote: upendo baina ya mmoja na mwingine. Unajua tunapoishi sehemu moja watu wengi lazima kuna mikwaruzo, lakini tutakapokaa chini ambapo tutakuwa tumekwaruzana tukaeleweshana na kupeana moyo kwamba tunaweza tukafanya vingi zaidi kama tukiwa wamoja, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuwekeana chuki. Japokuwa ndio ni mashindano, lakini haimaanishi tuwekeane chuki. Kila mtu apambanie mechi zake, ndio wanasema kila mtu acheze mechi chake. Kwa hiyo kwenye upendo tuweke mbele zaidi, mengine yatafuata. Amani na vitu vingine vinaletwa kwa sababu ukiwa na upendo and everything. Kwa hiyo tuendeleze hicho kitu, tukiweke moyoni mwetu, mambo mengine yatakuja na kila kitu kitakaa sawa. Yangu ni hayo kwa siku ya leo.
Ziggy.
Habari zenu washiriki wenzangu. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia tangu siku ya kwanza mpaka leo.
Lakini pili nijishukuru mimi kwa kuthubutu kushiriki Bingwa Season 2. Tatu ni washukuru waandaaji pia kwa sababu bila kuni accept nisingekuwepo hapa. Nimshukuru pia David Malisa na Ombeni kwa fursa. Lakini kabla sijaondoka au kama nitabaki, nataka tusisitize kitu kimoja. Upendo, tupendane. Lakini pia kila mtu ashinde mechi zake. Haya ni mashindano, tupunguze vile vigenge. Haya ni mashindano, kila mtu anashiriki. Ni hayo tu, mimi nawapenda sana na na wish all the best.
Mambo. Mimi, I don't know, sijui hata nisemeje, but nimefurahi pia kuwa Kutikavu kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambapo nilikuwa sijui kuhusu mimi, and thank you wote kwa support yenu. Nimekuwa na kipindi hapa kila siku usiku, mmekuwa watu wa kunisapoti. Yeah, and I love you all.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka leo. Pia naombeni radhi kwa nilomkosea kwa sababu kuna maisha baada ya mjengo, hatuwezi jua nje tutakutana wapi. Pia nashukuru kwa kuwa Kutikavu kwa sababu kuna vingi nimejifunza ambavyo mwanzo nilikuwa nazingua, ila nikakaa chini nikafikiria. Ni hivyo tu, asanteni.
Mambo, mpo poa? Haya ni mashindano, mimi nafurahi kuwaona mkiwa mko poa. Najua kuna watu wanaumia kuona sisi tunaondoka, lakini jueni haya ni mashindano. Bila sisi kuondoka au bila Kutikavu hatuwezi kumpata mshindi. Kwa hiyo mi I'm happy, napenda kuona nyinyi mkiwa happy kwa sababu bila mimi kupungua hatutompata mmoja. Kikubwa zaidi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru mama yangu, nawashukuru pamoja na waandaaji walioandaa mashindano haya pamoja na wadhamini. Mimi nadhani kama kuna niliyemkosea nichukue muda huu kumuomba samahani kwa sababu mimi ni binadamu na mapungufu yangu, na kama kuna binadamu alionikosea pia mimi nimemsamehe kwa sababu pia na yeye ana mapungufu kama binadamu. Haya ni mashindano, kuna kukwazana, kuna kukoseana, lakini kila mtu anahitaji kushinda mechi zake. Cha kuwasisitiza tu mpendane, mlobaki, all the best, nawapenda sana.
Housemates,
Yes, bingwa.
nimeona washiriki wote mmelitaja neno kila mtu ashinde mechi zake. Nahitaji kufahamu bingwa, mna maana gani na huo msemo kwamba kila mtu ashinde mechi zake?
Kwenye wengi siku zote kuna ile kila mtu lazima ajipambanie yeye kama yeye, kwa sababu mwisho wa siku mshindi ni mmoja, na pia kuna maisha nje ya bingwa, lakini tusijisahau kila mtu kufata kile ambacho kimemleta hapa au kufanya kile ambacho kimemleta hapa. Hiyo ndo maana yangu mimi ninavyoelewa.
Robi, sogea kwa wenzako. Leo rasmi ndiyo kuti kavu linaanza. Hivyo basi, washiriki wawili watanusurika na kuti kavu, ila washiriki wawili kati ya watano mliosimama hapo watakwenda nyumbani.
Housemates, nitamwomba Rio asogee mbele pamoja na Robi. Naomba msogee mbele. Naomba msogeleane, Rio pamoja na Robi. Robi pamoja na Rio, mpo safe. Naomba mwende mkakae kwa wenzenu. Housemates, katika watu hawa watatu ambapo kuna Ziggy, kuna Yunus pamoja na Diana. Hapa wawili watarudi nyumbani, watauacha mjengo wa bingwa. Na kundi la pili, watu wawili watakwenda nyumbani. Hivyo naomba niite kundi la pili lije liwajoin hapo mbele. Chatu nahodha, Lola pamoja na Marina. Kundi la kwanza nitaomba msogee upande wa kulia. Chatu, Lola pamoja na Lady Nana. Nawapatia nafasi ya kila mtu kutoa neno lake la mwisho kwa kuanzia kwa Lady Nana.
I hope
Wote mko good. Mimi sina cha kusema kiukweli, ila in case nikatokea nimetoka, muishi tu kwa upendo. Only that.
Bingwa. Bingwa. Najiamini kinoma. Ya kikubwa mi nawapenda sana na kiukweli nilishindwa kuwataja kwa sababu wengi wenu nimeongea na nyie, kila mtu ukiongea naye ana kitu ambacho kimemuumiza sana. Kimemuumiza sana kwenye maisha yake. Yaani kiasi kwamba na mimi kilikuwa kinanitouch. Nimelia nikiongea na watu wengi humu ndani. Kwa hiyo najua mko kwenye mashindano, watu wanapambania, mwingine anajaribu labda amuonyeshe mwenzake ni mbaya ili kusudi ashinde. Msilie jamani, msilie. Haya ni mashindano na ninachoweza kuambia kwamba nawapenda na mmenifunza vitu vingi sana sana sana. Hata huko nakoenda nitawawakilisha vyema na nyie mzidi kutuwakilisha vyema. Nawapenda sana.
Housemates. Kati ya washiriki mliobaki, mmoja.
Nawapenda sana na tuendelee kupendana. Asante.
Housemates, washiriki sita waliosimama hapo mbele, wanne kati yao hatutoweza kuendelea nao kwenye mjengo wa bingwa. Hivyo basi nitawaruhusu wote sita sasa hivi mkachukue mabegi yenu mshuke hapa chini.
Ili hapa. Usilie sasa. He's staying.
Housemates.
Housemates, nasikitika kusema kwamba watu wanne rasmi wanauaga mjengo wa Bingwa. Na imani kwa muda huu mfupi mtakuwa mmejifunza vitu vingi sana na mtakuwa mabalozi wetu wazuri sana huko mwendako. Hivyo kama Bingwa niwatakie kila laheri, na ninaamini kweli mtakuwa mabalozi wazuri wa Bingwa Season 2 na season zinazoendelea. Hivyo basi, Rola, taomba usoge mbele. Diana, sogea mbele. Housemates, waliopo mbele yenu ni wawili. Ziggy, nitaomba usogee nyuma kidogo. Lady Na, msogelee Chato. Housemates, waliopo mstari wa mbele pamoja na wawili mstari wa nyuma. Bingwa kwenye kuti kavu, wanaouacha mjengo wote mpo safe.
Na mama mwambie siku hizi mimi naimba ila usinisifie. Aka.
Huku ta sound kama inashuka
Hey, hey, hey. Easy, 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 easy. Easy, easy, easy.
So lazima turudie mistake, si ndio? So lazima turudie mistake. Tunajifunza.
Housemates, niwajuze tu kwamba mchezo ndio kwanza umeanza. Hivyo basi ni kila mtu ana malengo yake, lakini pia kila mtu ana ndoto yake. Mko watu 24 kwenye mjengo, lakini tukumbuke mshindi ni mmoja. Hivyo basi kuishi kwako vizuri kwenye mjengo ndipo kutakufanya wewe uweze kuwa katika mazingira mazuri ya kuendelea kubaki kwenye mjengo. Tumetoa msamaha kutokana na tabia zenu ambazo mmezionyesha ndani ya siku hizi chache, ila bingwa sitokuwa na msamaha mwingine tena. Kutikavu litaendelea na challenge zingine zitaendelea. Anko ataendelea kwa sababu anko ndio anazidi kuwajua tabia zenu ndani ya mjengo. Hivyo ni waruhusu sasa hivi muendelee na shughuli zingine.
Ulipa mwezi wa ngapi?
Nilipa mwezi wa saba bwana,
Mpaka mwezi wa kwanza.
Mpaka mwezi wa kwanza eh. Ni friji lazima ninunue.
Hivi pale mnalipa shilingi ngapi?
Pale mimi nalipa
Laki. Kwa pazuri, hela ndogo.
Pazuri, hela ndogo pale pale nili be mimi hapa mama.
Ndio na ndio mimi nakumbuka na niambia tutakutana. Huko hujasikia vizuri hapo.
I'm happy you're here.
Huko hujasikia vizuri.
Lazima pale mbele mwenzangu.
Mimi nakwambia unaongea unaniambia tutakutana.
Natisha.
Happy you are here.
Hamna.
Ile ni niliwaze. Haiko sawa pale.
Nimetoka pale kukumbatia kijana amekung'ang'ania.
Akwaje?
Nikasema sasa huyu jamani. Watu hata ucheke.
Mimi hata sijamu.
Wewe yani nialishikilia hivi. Kila mtu akisogea anamkata kijicho fulani. Mimi nilisogea kuna muda akaniambia nitakubonda.
Ah, umeanza.
Nikageuka. Nikageuka nikaondoka.
Mwacheni wife alale.
Apumzike, amelia sana.
Yaani.
Tafuti maji uliyoficha yako wapi? Mpe maji.
Umepishaga maji.
Sina hiyo mchezo hiyo.
Mpe maji.
Tafutie remote kweli. Chumba alale.
Hajatembea naye yule nanili Wangli.
We need to hug.
Kwamba ndo naingia leo, unaelewa mazingira. Eh? Yaani kwamba humu ndo wake.
Haipo.
Wangli ndo alikuwa na ini.
Siku kwenye makumbato kumbato. Za makumbato. Ndo nikaopoa.
Nataka uniambie umetoka nyumbani uko sawa afu unakuja na hiyo makeup. Hiyo makeup umetoa wapi? Utaeleza.
Za kabingwa. Kabingwa.
Unazunguka zunguka kama kawaida yako. Unaingia chumba hichi.
Sina hata mziki.
Unaingia chumba unaingia chumba hichi, unatoka huko.
Mwana kalia huyo kwa sauti.
Nani?
Unacheza game?
Ah, utaniua.
Kaka nikajinga kaka. Eti leo nalia kwa sauti. Ngoja saizi kwanza watu watulie tulie, afu ndio tutaanza kuwatania.
Nikuone, I want to see your eyes.
Hamna, mimi niko sawa, sana niko sawa.
Ndio nataka nione tu macho yako.
Niko sawa mimi sijalia, mimi nilie kweli.
Sawa.
Una akili kweli.
Umesikia namwambiaje Smash, anaambia ngoja kwanza watu watulie tulie afu ndo tuanze
Mimi na kichani kumbe wewe una hisia.
Baba niache.
Sasa emotional afu wewe
kuwatania saizi.
Bahati mbaya hiyo.
takuzaba.
Clothes. Okay. Nice.
Chui chui leo chui chui day. Serengeti chui chui.
Machui kibao.
Yaani
Sasa kama huyu kibabude, huyu ni chui huyu. Si bwana hata kiboko. Huyu ndo naye ndio chui kibonge namna hii.
hivi kiboko wanaitaje? Wanaitaje?
Kiboko, hippopotamus huyu.
Hip nini? Yes.
We Chali. Shega. Tulia tulia kwanza nianze kukutania. Tulia tulia kwanza afu ndo nianze kukutania.
Halo. Kama mbali na mimi bado na
Kwa ndo umesababisha mimi ni ugangsta wangu uondoke.
Oh yeah, DJ.
Vipi?
Kwa nini? Mimi si nilikuwa kuangalia sauti hivyo tu kuona.
Shega sio shega. Uko vizuri? Harakati.
Afu ulikuwa unalia kama mtu kafa.
What?
Yaani yeah.
Leave me alone.
Mwanakutana. Mambo.
Mbona unajifanya kauzu?
Bado tuko kwanza.
Mbona unajifanya kauzu mshikaji wangu?
Mimi ni gangster bro.
Sasa hivi hata ukiambiwa
Mimi ni gangster.
Umeanza lini ugangster?
Eh?
Mimi ni gangster tangu.
Achana hiyo.
Oh, we Chali.
Basi tu nakulegezea kidogo.
Ndio umemfundisha mshikaji wangu nani? Ugangster.
Mimi ni gangster, basi tu nakulegezea kidogo.
Usimfundishe best friend wangu ujinga huu.
hawezi ya mascara is too expensive.
Kavunjika.
Alikuwa analia nilimuona.
Wewe sijalia, nilikuwa natengeneza miwani.
Ulikuwa unatengeneza miwani?
Niko naweka sawa.
Oh, even I was like, man, I can't cry for this Chali.
Mimi nataka niongee na Aisha, kwa nini unanitoa?
Eh.
Aisha, Aisha, Aisha sikutegemea.
Mkali alikuwa analia kwa sauti.
Hiyo mkali, afu mkali. Mkali ulikuwa unalia kweli? Alikuwa analia kweli? Mimi walai nilihisi unatania.
Huyu anakodisha msibani. Huyu ana motivate wengine walie.
Walai nilihisi alikuwa anatania.
Mkali.
Unanipenda?
Ulikuwa unaumia kabisa tena ndani.
Twende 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 twende. Tumeitwa huko.
Maana nikwambia nimejibu tu sheni na nilikuwa naigiza.
Hivi watu hawakuwa wameanza kupika.
Nilikuwa nakuona.
Sasa hiyo yani automatic inatokeaga hivyo vitu, unajua emotions zinakuja automatic. Kila mwanadamu yuko hivyo.
Kwa mimi niko naongea na nani hapa.
Anakaribia. Lakini sio wanafiki, tukija kwenye source nani mkali. Yaani iko hivyo kwa sababu mimi mwenyewe pia kuna nguo yangu amenigusa zaidi ya mara mbili, sikutaka kuongea na nishapata kesi za TFF. Mademu wanakuja wanashindika, lakini mimi nakuwa na nyuki kwa sababu najua labda ndo the way anataka kucheza.
Mazee.
Lakini inapokuja na nigusi na kugusa mpaka wewe, inamgusa kila mtu, it means ndani panakuwa
Hapawezi kwenda sawa.
hapawezi kwenda sawa. Alafu kumbuka ndani humu tumekuja kutafuta, lakini pia tumekuja kutuliza kichwa. Unaona? At least unaweza kupata ushiki simu, yani ndio unakuwa kama unaanza upya. Unaelewa? Kwa hiyo sasa mtu anapokuja kuleta mtafaruku anakuanzisha vitu vingine ambavyo wewe umevikimbia. Ndio mtafaruku ije at least uanzishe bali mwenyewe.
Wewe umechangamka eh? Baadaye nina kitchen party kidogo nataka nikupe. Yes.
Unaweza kuongea naye. Kwa hiyo mimi na Kenny unajua alishagombana, unajua. Mimi juzi kugombana, sema nikamfuata nikamchana Kenny. Lakini baada ya muda namuona kuna vitu vinavyoendelea, vitu vya Chini ambavyo vikikua vinaweza vikaleta madhara kuanzia mimi au mtu mwingine yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi leo nimepanga sawa, as mwanaume, as wanaume tutetee hili swala.
Mm. Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Haiwezekani mambo kama yanatokea afu sisi tunanyamaza.
Of course.
Tunashusha sisi tunaonekana kama vile labda.
Mm.
Mimi nimefurahi sana juzi kwa mchana. Mimi nilikuwa najaribu tu kumbalance ili nisimwekee aibu yake nje.
Mm. Na isiwe pia mambo mengi.
Yeah.
Mimi mwenyewe ndio maana unaona ilifika time mimi nikarudi kwa sababu naelewa, yani huwezi kumdefend mtu moja kwa moja.
Unanielewa? Lakini pia nifurahi pia ulivyomnyoshea. Okay, 1 2 3 4 5. Umenyosha kama okay hivi.
Mm.
Mimi jaribu kubana nikijua kwamba ni makosa tu ya mwanzo.
Mm.
Hawezi kuja tena.
Mm.
Nilikuwa naamini hivyo.
Yeah.
Lakini kwa the way ninavyoona mpaka sasa hivi inavyoonekana kama ndio itakuwa style yake.
Mm.
Alafu
Anaona kama ni sifa, unajua.
ni kama ni sifa. Kwa hiyo ile kitu utakuja kushangaa hata siku baba unakuja kujionea usoni au kama sio mimi labda demu wako au nini.
Mm. Mm.
Yaani kuna kitu kitagusana hapo ambacho sio kweli.
Mm.
Sisi lengo letu sio kwamba vitu hivi visitokee, vitokee, lakini at least vianzie kwa wanawake wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa sababu ndio inavyokuaga, lakini sio mwanaume mwenzetu.
Ndio unapokuwa.
Alafu sisi lazima tusimame kama wanaume. Mimi nimepanga leo bwana, tukipata muda mimi nikae pale juu, mimi nisimame niongee.
Mm. Mm. Mm.
Kama yeye anavyosimama juzi. Unajua juzi alivyosimama pale mimi sikumuuliza chochote.
Yeah. Mm.
Nikamfuata nikamuuliza, wewe una kitu gani?
Mm. Mm.
Akaniambia, akapindisha pindisha, nikamwacha.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa sababu mpaka mtu anasema pale anaongea it means kuna kitu.
Mm. Mm.
Mimi kiume nikamfuata nikamwambia kuna tatizo gani?
Yeah.
Ndo baadaye akaanza kuniambia sijui mambo ya Lizi nini nini.
Mm.
Ndio ile point.
Mm.
Nikasema nimwambie, lakini nikasema nimwache, au ndo game lake anacheza.
Mm.
Mambo ya Lizi, mambo ya nini, mimi sio mimi nimesikia.
Yeah. Mm.
Lakini mimi siwezi kuongea kwa sababu najua mimi hayanihusu.
Mm. Mm.
Mimi nimeingia ndani, mimi nilikuwa natembea jirani.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Kuongea hatujafika mbali, lakini nimefika ndani hamna mtu anayejua. Na wala hamna mtu anaweza kuongea, na wala sitaki mtu aongee kwa sababu yale ni mambo yangu ya nje.
Mm. Yeah.
Hivyo ingia huku ndani kila mtu ana style yake.
Mm. Yaani ukiongea nini nimefanya humu ndani, mi hiyo sina, yani sina issue nayo.
Inakuwa sio, unaelewa? Mimi nikasema ngoja nimwache huyu nimuone anataka kufanya nini.
Mm. Mm.
Ndio nikamwacha, nikamwona sasa anapojisahau anazidi kuonyesha kwa kila mtu, mwisho wa siku inakuja na
Mm. Na itatengeneza chuki kwa watu mbaya.
sasa mwanangu, mimi nimepanga kitu hicho.
Mm.
Bora game ianze huko.
Mm.
Nasikiza. Bora at least leo hii hajatoka mtu yoyote. Kwa sababu nilikuwa nimepanga hata kama atakuja kutoka mtu tuongee pale.
Mm. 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 Kwa sababu hata kwa mademu unaona mfano wao asilimia kubwa ya mademu ambao walikuwa wametajwa kwenye hiyo kutikavu, baadaye wenyewe walikaa wakaongea reasons, ukisikia yani ni vitu vya ovyo tu, yani kwamba yani kwamba mtu alikaa wenyewe wakashawishiana kwamba oi tumtajeni huyu, yani kwamba huyu huyu, umeona, kwa sababu ya chuki tu ya mtu mmoja ni hiyo hiyo, kwa sababu kwamba mimi nitakuja nitakwambia oya mwanangu mkali, mkali miayusho bwana, mimi bwana mimi nitamtaja mkali, umeona, yani hiyo instead of ya kwamba oya yule pale mtu fulani miayusho, kwa nini tusimwambie bwana oya fanya hivi fanya hivi, kwa sababu pia licha ya kuwa kwamba tuko kwenye game ni sehemu nzuri pia ya kuwekana sawa, kwa sababu kila mtu ana namna yake, umeona.
Vitu vya ovyo ambapo kwa sababu tu ya wameambiana. Ni sawa ya style yake
Wewe ukiniambia instead of kuja kunishawishia watu, ukiniambia mimi mwenyewe moja kwa moja it's fine, kuliko wewe tena unatoka unaenda oya huyu mwanangu mimi mwanangu siwezi kubana.
inakuwa sio inakuwa sio kweli.
Wewe usiniambie hivyo, wewe unachana.
Yaani mwanangu
Naombeni mnifungulie.
sili mtundu wewe.
Nimefungua kweli, nimeshindwa, mnaona?
Shindwa. Haya, sawa, pole pole.
Haya.
Mpulize kabisa.
Mazoezi kweli unafanya?
Nafanya.
Unategea sana.
Yaani mwanangu, what we need to do. Kwa sababu mimi nimejaribu kuchunguza sana. Inaonekana ni kwamba kwa sababu sisi hatujaongea, it means kama bado iko chini chini, watu wanaamini kwamba okay, mkali ana matatizo ndio, lakini wanashindwa kumpa ile bwana wewe una matatizo.
Yeah, kumface, yeah. Na siku zote mtu ambaye pia unajua unaweza kuwa unaonekana mtu akisema kitu wewe yani kama hujaongea chochote wewe unaonekana una shida.
Unanielewa?
Umeona? Kwa hata mimi nilivyokaa kimya, mimi nilikaa kimya kwa sababu najua haito ni affect mimi chochote.
Ehe.
Wewe hata ukishaongea imeisha.
Imeisha kwa sababu wewe
Umeona? Hata siku ile nilikuwa nasema kwa sababu nilikuwa nasema ili mchizi asiendelee. Yani aone kwamba hichi anachofanya sio yani kwamba wewe kuwa na taarifa yangu hata ukiiongea, ukishaiongea ni tayari imeisha.
endelea au kwamba tunachojua sisi tunakijua unachokifanya.
Mimi huwezi ni affect chochote. Sawa, mimi niko mbele.
Ah,
Umeona? Kwa hiyo utaongea, utafanya nini? Mimi nikiamua kukaa kimya nimekaa kimya tu. Kwa sasa ile pale ni mbaya.
sure.
Next time mimi nitaenda, mimi nitachoka, nitaona huyu mchizi kumbe hivi.
Kwa sio nzuri. Kumbe wewe umeisha.
Afu utaanza kuona kama mimi nakupa gepu kwa sababu ya kitu ambacho kilitakiwa afanye mambo yake. Unakuja, okay, thank you.
Sasa
Yaani mimi nipigwe na mtu kama wewe? Una matatizo ya akili, mtu wa kutikavu.
nasikia. Kwa hiyo bana, mimi mambo bana mwanangu, mimi baadaye nasema hapa naongea bwana, sikiliza. Kama yeye anavyoongea siku hizi. Bwana, hii nyumba hatuwezi kuendeshwa, hatuwezi mwanaume ndio anakuwa, yaani wanaume ndio anakuwa mbea. Hii sio picha nzuri kwetu.
Sio picha nzuri ya.
Sisi kama wanaume tunasimama mbele, tutaki umbea. Tutaki maneno maneno. Kila mtu acheze game lake. Kama umbea utakuwa basi umbea ambao hata yaani mimi natamani umbea utoke kwa wanawake. Yaani mimi najua wanawake ndio matakuwa. Lakini nakuwa nashindwa kuelewa. Alafu tukikaa ndani tunaongea vizuri kiniga. Yaani kiniga. Unajua unasema huyu kweli mwanangu.
Kama mtu mnaelewana.
Lakini sasa mwisho siku, oya, mimi mwanangu kama sasa hivi kaleta story gani? Aleta story anasema, oya, sasa hivi inabidi Max na Kenya inabidi tuweke kutikavu hapa. Analeta hiyo story.
Umeona hiyo?
Sasa mimi nasikia
Yaani hiyo hata kama inaweza isiwe serious, inabaki kwenye mentality ya watu.
inabaki.
Yaani unaona kwa mfano kama hao ya kina Eunice ukisikia, yaani vitu vya ovyo. Ukisikia ni kwamba sio kitu ambacho yani mtu anakushawishi moja kwa moja, lakini inabaki kwenye mentality yako, kwa sababu mimi wewe mwanangu, wewe ukishaniambia kwamba mimi nitamweka mtu fulani, hata wewe kwenye akili yako utasema ah, kweli mimi namweka huyo.
Inabaki kichwani. Inakaa. Namweka huyu.
Umeona?
Unakuta mna share.
Mnakuwa mna share.
Sasa hiyo ndo baya, ndo mbaya. Yaani anafanya kama utani afu kumbe anafanya serious. Mimi nishamuelewa anachokifanya.
Tengeneza kitu ambacho sio kizuri.
Kwa hiyo mwanangu mimi mpaka nikasema hapa ngoja nitaongea na bidada. Mimi nishapenda.
Na hii inabidi iwe general, yani kwa watoto hata mademu pia wasiendeshwe kwa hisia, yani ya kwamba bwana oya mimi ninavyokuwa akisema huyu wote.
Si ndio? Na kwa sio kweli. Kila mtu aangalie kwa position yake. Kwa hiyo mwanangu game ndo ina hivyo. Kwa nikasema mwanangu hapa inabidi tuongee, tuweke vitu sawa. Mwanangu lazima sisi tujitetee as wanaume. Wanaume mbaya sana mwanangu.
Na huyo wa Mbeya rafiki yangu.
Eti mwanangu tumekaa tumepoa, alafu anasema eti
Kionekana we Chali. Cheers. Naam.
ndio hivyo.
Nakuja.
Hata nikimwangalia hapa kuna watu ambao hawajatoka, hawajatoka. Hujanoti kabisa.
Kizugo.
Hujanoti. Hujanoti zimenoti kama yaani sijijue plan lakini nasema ndo gari.
Yaani uzuri yani mimi mwanangu, mimi nikishamsomaga mtu, mimi sipatagi kwaro. Yani mimi wewe hata unaweza kufanya kitu. Mimi kwa kuwa nikishaona kwamba hata kukwambia haitakuwa issue, mimi nakausha tu.
Asa mwanangu umeweza.
Umeona? Yani mimi
Wewe umeweza. Hiyo siku ulivyoongea mimi niliogopa. Nikasema mbona jamaa anajua mchongo wote afu kanyamaza.
Mimi nilikuwa najua yani kila kitu.
Sasa wewe ulivyokuwa unamjibu, yani unamjibu like mwanangu mimi najua kila kitu. Yaani yeye kajisikia aibu.
Yani wewe hamna kitu wewe utaniambia kwamba ni kipi. Yani mimi uniambie kitu kipi, kitu mimi nakijua. Na mimi siwezi kuanza kujieleza, na mimi nikianza kuongea pia huyu ataonekana demu, ataonekana miayusho.
Mimi ambacho ni
Lakini mimi kwa kuwa naona okay, I can hold it kama mwanaume, it's fine.
mwanaume unakausha. Sababu mimi naamini mpaka mmeingia huko ndani na mipango yenu.
Unakausha.
Mimi sitaki kuamini kama mmeingia baba.
Yaani wewe huwezi kuniona mimi eti mtu ambaye mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano niseme eti leo namkataa kwa sababu yako wewe.
Eti anaenda mpaka pale mbele. Unajua mimi nilichosha sana.
Yani mimi wewe usiniongelee kama mzazi. Unaweza kuniongelea kama mzazi, mimi nakuona wewe ndo jau.
Mwanangu mimi I'm gonna end it mwanangu. Mimi napenda sana kuvaa mabomu. Mimi navaa mabomu. Yaani huyu kama ligi mimi nitacheza naye.
Poa sasa.
Kwa ndio hivyo.
Poa bro.
Tuchezeni pati zetu. Yaani ile kuna heshima tu mtu inabidi. Ukishaona mtu fulani aenda, so lazima uwe midfield. Yaani kwamba umesikia hiki utataka unajua sometimes mimi naweza nikasikia jambo labda limeongelewa na mtu fulani. Umeona the way mimi ninavyokumudu? Nikija nikaa na Lize, kuna pigo hii na hii na hii nimeisikia. Hii ilitakiwa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. The way wewe utakavyo receive ndio una uwezo sasa kutoa image kwa mtu mwingine. Ukienda, wewe nimesikia mwanangu hivi na hivi na hivi, mimi Ongli kaja kuniambia. Ongli kaja kukuambia yeye kweli, Ongli mbea. Kwani ulipeleke? Anasahau kama yeye mwenyewe pia alikuwa anajadili naye swala la mtu ni mbea. Kwa mwisho wa siku tutakuta nazunguka, unakuja kujikuta unabeba liubaya likubwa ambalo yani mtu
Mimi kama naniliu, mimi yule pale Popa yule, sijawahi kukosana naye hata siku moja. Lakini alienda kamjaza sumu yule Eunice, kajaza sumu sijui kina Ledinana, sijui nani, kwa ni makini na Lizi mtu mbaya sana. Sasa mimi ubaya wangu mimi uko wapi?
wewe nionyeshe nani alotajwa yeye mzuri na wote yani.
Mimi Wangli sio tana.
Sasa tana lenyewe gangster.
Mimi Wangli, umeona?
Kuna dengi.
Mimi mpaka kuna muda naamua tu kumkabidhi Mungu. Cause nakuwa naumia.
Mimi sidhani kama kuna mtu yote nikimpa moyo wangu humu anaweza kasurvive hata kwa siku mbili. Huo mwiba hujautoa mpaka leo.
Ah, naogopa. Jana tu umeanza kuniuma tena mvua choma choma na pini mmeusogeza sijui ndani. Sitaki hata kusikia. Nitatafuta kiwembe, bingwa akiniletea cha kunyolea na kata kidole.
Mimi kwanza na wish saizi bingwa haya anatoa tu challenge za mtu mmoja mmoja. Kila mtu apambane mwenyewe.
Bado siku zipo, ndo kwanza wiki ya pili tunaanza kuongea hivyo mwanangu. Tuombe uhai, tuombe uzima askari wangu. Mimi ndo kama mimi kama simpendi mimi sikufagilii, tuachane. Nikienda poa na mtu tunaenda poa, so okay, kupa mapenzi sasa. Ah? Unatolea wapi? Handsome boy hapa ndo like.
Nyuni wa jangwani na kufanana na bundi wa mahameni. Na kesha tena nimekuwa kama shomoro aliye peke yake juu ya nyumba. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wananichukia kana kwamba wana wazimu. Huapa kwa kunitaja mimi, maana nimekula majivu kama chakula na kukichanganya kinywa changu na machozi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako, maana umeniinua na kunitupilia mbali. Siku zangu si kama kivuli kilichotanda, nami nitanyauka kama majani. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele, na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Mungu, hivi ni kweli nastahili kupitia katika wakati huu? Hivi ni kweli nastahili kupokea adhabu hii ninayoipokea? Tazama moyo wangu, tazama roho yangu. Nimekuwa ni binti ambaye naonyesha ujasiri mbele za watu, lakini moyo wangu umeshindwa kuwa jasiri. Nimekuwa binti ambaye naonyesha niko sawa mbele za watu, lakini nafsi yangu imeshindwa kuwa sawa. Nakuomba ukazidi kunijalia hekima, nakuomba ukazidi kunijalia maarifa. Tazama, mimi siwezi kuendelea kukaa humu ndani bila uwepo wako. Siwezi kuendelea kuwa mtu mzuri humu ndani bila mwongozo wako. Nakuomba ukaniongoze nini nitende. Nakuomba ukakiepushe kinywa changu kiweze kunena vitu vizuri na kisinene kitu chochote kile ambacho kitamkwaza mtu. Nakuomba ukafute makosa yangu ambayo niliyatenda huko nyuma. Ninahitaji kuwa Eliza mpya ndani ya mjengo, na naenda kuileta siku ya kesho mikononi mwako ikiambatana na funga yangu. Nakuomba ukaninusuru katika hatua ambayo inakuwa ni nzito, ingawa ni lazima kila mtu aweze kuipitia. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakuomba ukanibariki jioni ya leo. Nakuomba ukanitendee muujiza mwingine tena, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiwe pekee wanijua vema, kwako siteteleki kamwe. Wanitenda mema na kunipa heshima, umenifanya nisimame. Na kama nikishikwa na shida, takimbilia hekaluni mwako. Taijaza nafsi mbele zako Bwana, mtasema yote yanayo nishinda. Nilipomia na wewe upo, nilipomia na wewe upo Bwana, nilipomia